Mimi nitoa ushuhuda kwamba nilishuhudia nguvu ya maombi. Nikawaambia kuhusu ndugu yangu aliyekuwa amepagawa na mapepo. Ni story mrefu, niliwaambia nitawaguzia kidogo kidogo kwa ule muda nitapata kuwatajia vipengele vifupi tu. Siku moja nikaamua kulala room yake. Awali alikuwa ananiambia hao watu wanakujanga usiku, wanainua mabati, wananimulika, wananifanyia chochote wanataka. Sasa mimi sielewi vile wewe uelewi, sasa hiyo ndio nini? Hiyo siku sijui ni nini, lakini najua ni Roho Mtakatifu. Akaniambia tu wewe enda ulale kwa room yake. So tukaomba, tukalala. Saa 6 usiku nikasikia ndugu yangu ananitap kwa nguvu na kwa hofu nyingi, na nikasikia ni kama roho yake inadunda mpaka ninasikia sauti. Kuamka kuangalia, hata hakuniambia. Aliniambia wamekuja. Kuamka kuangalia oh my goodness. Kile niliona ni mwangaza umetoboa mabati, umekuja kwa kona. Na mimi nilikuwa nimelala kwa kona. Mwangaza fulani uko greenish. Kumbe eti ni wao walikuwa wamekuja hao mapepo, sijui wanakujaje. Na kweli niliona huo mwangaza. Roho yangu pia ilianza kufanya nini? Ikafuata ule mtindo, lakini kuna kale kaimani kwamba huwa sinasikianga Mungu anafanya miujiza. Leo nataka kuona hiyo miujiza. Bas immediately nikamwambia ndugu tuombe. Nikaomba maombi fupi sana, hata haikuchukua dakika nikidhani. Kufungua macho, hata si mimi nilianza sasa kutestify, ni yeye. Akaanza, aya, kumbe hao watu wanaogopa maombi. Hilo ndilo jambo la kwanza alisema. Kumbe hao watu hawana nguvu, jambo la pili. Kwa sababu walikuwa wamefanya nini? Hiyo mwangaza ilikuwa imepotea. Lakini baada ya kusema hivyo akaniambia, lakini unajua walikuwa wamenitumia siafu. Ziko kitandani sasa hivi, zimenizingira mimi, upande wako hakuna. Nikashangaa hii ndio gani? Nikatoa simu kifuani, nilikuwa nimeweka shati yenye mfuko, nikatoa kumulika. Jameni, siafu zimemzingira yeye peke yake, zingine ziko kwa mwili wake. Lakini upande wangu hakuna siafu hata moja, lakini kwenye kona kuna siafu zimepanda hivi kwa hiyo wall. Haleluya. Nikashangaa, kumbe maombi hufanya kazi, maana hizo vitu zilienda. Kumbe Mungu hulinda watu wake, hizo siafu hazijaniguza, lakini kamoja kaliniuma kaliokuwa karibu na mguu wangu huko, ili nijue ni siafu ya ukweli. Nikatoa hivi, nikafinya, nikarusha. Na sijui nilitoa wapi amani ya kulala. Nikalala mpaka asubuhi vizuri. Kuamka nikapata kweli siafu zimepanga laini kutoka chini ya kitanda kwenda nje. Haleluya. Mungu hujibu maombi. Mungu alinifunua macho vile alifunua mtumishi wa Elisha. Nami nikaona vile maombi hufanya ka. Hivyo kama unadhani maombi tunafanya hapa ni kupoteza muda, hakuna kitu kama kupoteza muda. Tutajibiwa hapa, Mungu atatenda makubwa.